Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe yale ambayo yametendeka. Kwa mara ya pili, Rais Ruto amekataliwa katika kaunti ya Trans-Nzoia ambayo inaongozwa na George Natembeya. Na kukataliwa huku kwa pili kunakuja siku moja peke, yani wiki moja peke yake baada ya MCA, mtu wa karibu wake Rais Ruto, kuzuiliwa asije kamtaja Rais Ruto kwenye function ambayo iliandaliwa katika kaunti hiyo yake George Natembeya. Wiki hii ambayo inaelekea kuisha, palikuwepo na mkutano katika kaunti ya Trans-Nzoia na mtu mmoja, sijui ni kiongozi, akasimama akajaribu kumsomea gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia George Natembeya kwamba aweze kumheshimu William Ruto, aache kuorganize Waluhya kumkataa William Ruto.
Na mimi nakwambia ndugu yangu gavana Natembeya, rais sio rika yako. Heshimu rais.
Sasa ladies and gentlemen, nauliza hivi, mumeiona George Natembeya akiandaa rallies akisema sasa Kasongo must go? Kitu ambacho naona George Natembeya anafanya katika kaunti yake ya Trans-Nzoia ni kujaribu kuleta Waluhya pamoja, waweze kuzungumza kwa sauti moja na kuwaambia kwamba wamekuwa wakitumika kwa muda mrefu bila ya mafanikio. Kukataliwa huku sasa kunakuja wiki moja peke yake baada ya MCA rafiki wake Rais Ruto kuzuiliwa asije akazungumza kwenye mazishi.
Mimi naeleza kwamba tuombee William Samoei Ruto, ikifika 2027 atachaguliwa Kenya mpaka 2032. Mtazoea sauti ya William Ruto mpaka 2032. Asanteni sana.
Cha kushangaza wapenzi watazamaji, kipindi cha kura ambazo ziliweza kupita za mwaka 2022, William Ruto hakufanya vibaya katika uchaguzi kwenye kaunti ya Trans-Nzoia. Bwana William Ruto aliweza kupata kura asilimia 46, 46% from Trans-Nzoia County, and Raila Odinga got 53% from Trans-Nzoia County. Na sasa hivi kwa sababu Raila Odinga na William Ruto wanafanya pamoja ama wanafanya kazi pamoja, I was expecting at least ground iwe imeshift kuelekea kwake Rais Ruto, wale wa Raila Odinga na wa William Ruto waweze kushirikiana kuchapa kazi pamoja. Hilo halijaweza kuonekana. Na vile vile iweze kuzingatiwa kwamba kaunti ya Trans-Nzoia iko Rift Valley by the way. Largely kutokana na jinsi ambavyo map iliweza kuchorwa, Trans-Nzoia bado iko Rift Valley kama sijaweza kukosea, na nusu ya Trans-Nzoia ni Wakalenjin na nusu wengine ni Waluhya. And that is the reason as to why gavana ni Mluhya George Natembeya, yani seneta ni Mluhya, seneta ni Mkalenjin, pamoja na gavana ni Mluhya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? But kuna kitu ambacho William Ruto hakuweza kukisoma na serikali yake. Kile kipindi ambacho Wafula Chebukati alipoweza kufariki na mwili wake ulikuwa unaelekezwa kaunti ama uliweza kupitia kaunti ya Trans-Nzoia ukielekezwa nyumbani kwake, wananchi waliweza kusema kwamba Wafula Chebukati aende kabisa, kwa sababu kulikuweko na yale ama ule msimamo kwamba Wafula Chebukati waliweza kushirikiana na William Ruto kufanya kazi pamoja. So kwa hivyo wakaweza kumfukuza Wafula Wamunyinyi Chebukati.
Chebukati. Enda kabisa, enda kabisa. Aende, aende. Pelekeni huyo mbio mbio. Peleka mbio. Asisimame, peleka mbio. Aende Mbio. Chebukati, enda, enda. Enda. Aende mbio, aende mbio. Kwenda kabisa. Aende. Enda. Wamuzike asubuhi. Azikwe asubuhi. Aende. Azikwe asubuhi.
Na hapa ndipo Rais Ruto alikosa kusoma dalili za mvua kwamba wananchi wamehama kwa kuweza kumkataa Wafula Chebukati, wamehama na hawataki kusikiza serikali yake. But ladies and gentlemen, why do you think Ruto is now rejected the second time in Trans Nzoia County? Hicho ndicho naomba tuweze kukiangazia. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante kwa support ambayo unazidi kutupea. Karibu tusonge mbele. Why do you think Ruto is now finding it hostile in Trans Nzoia County? Number one, I think it is because of the plans to impeach Governor George Natembeya of Trans Nzoia County. The fact remains that serikali ya Mheshimiwa Ruto inapanga kumuondoa George Natembeya mamlakani kwa kile ambacho wanasema kwamba George Natembeya ana promote kitu ambacho kinaitwa ukabila. Wanasema kwamba George Natembeya, mara ile mbegu ambaye anapeana pembejeo huwa anapea Waluhya peke yake, Wakalenjin wanawaacha, kwa sababu mnaelewa Trans Nzoia iko na mchanganyiko wa kabila. Na nimekueleza kwamba nusu ya Trans Nzoia ni Wakalenjin na wengine ni Waluhya. So wanasema kwamba George Natembeya by attacking William Ruto is promoting what we call ethnic politics. And that is the reason as to why they want to impeach him. Tunaelezwa kwamba maseneta, yani tunaelezwa kwamba ma MCA wamekwisha elezwa kwamba wanataka kuweza kumimpeach George Natembeya. So reason number one ambayo imeweza kufanya President Ruto anapata wakati mgumu sana katika kaunti ya Trans Nzoia ni kutokana na mpango wa kuweza kumuondoa mamlakani George Natembeya. Number two, I think President Ruto has become too unpopular because of unfulfilled campaign promises. Kuna issues nyingi ambazo Rais Ruto aliweza kuzipeana kipindi cha kampeni kwamba atazitimiza, hajaweza kuzitimiza mpaka sasa hivi. Let me ask you, ahadi gani ambayo Rais Ruto aliweza kuambiana kwamba ataitimiza ameweza kuitimiza? I'm just asking. Kuna ahadi ambayo ameweza kuitimiza kweli? Hilo ni swali ambalo ninakuachia. So, because President Ruto has become too unpopular because of unfulfilled campaign promises, that is the reason as to why wananchi wa kaunti ya Trans Nzoia walimkataa. Number three, I think there is a disconnect between the president and the people at the ground. Unanielewa? Ukiweza kuangalia, huyu ni mtu ambaye alikuwa anamsomea George Natembeya kwamba amuheshimu rais, lakini ukiweza kuangalia wananchi wapiga kura ndio waliweza kukataa walipoweza kusikia jina la George Natembeya likitajwa, kumaanisha kwamba kuna utengano fulani ambao umeweza kuibuka kati ya serikali pamoja na wananchi ambao ni wapiga kura. Number 4, nina imani kwamba kitu ambacho kimeweza kuchangia mpaka William Ruto anakataliwa, it is because of the Luhya kingship. Tunaelewa kwamba George Natembeya ameweza kujitokeza Na kusema kwamba yeye ndio msemaji wa jamii ya Luhya. Lakini serikali haijaweza kukubali hilo kwa sababu George Natembeya anaonekana kwamba hawaelewani na serikali. Kwa hivyo wakimwachia George Natembeya kuwe msemaji wa Waluhya, atawaelekeza maybe kwa ule muungano ambao utakuja kupingana naye Rais Ruto. So kitu ambacho wanaona ili kuweza kuvunja ile nyota yake George Natembeya asije akawa msemaji wa Waluhya ni kumuimpeach, kitu ambacho wananchi wameweza kukataa. Namba 5 na ya mwisho, nina imani kwamba ground imeweza kuhama kabisa kutoka kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto, na sasa hivi kwa ground inasema kwamba Ruto must go, especially eneo la western part of Kenya ambayo wanasema kwamba wamekuwa wakitumika kwa muda mrefu. Politics on the ground has completely changed. Anyway, sijui wazo lako ni lipi? Ukiweza kuangalia Rais Ruto amekataliwa kwa mara ya ngapi? Mara ya pili, eneo la Trans-Nzoia, na bado kampeni hazijaweza kufika. Sijui wazo lako ni lipi? Anyway, tukimalizia, kama umeweza kunitazama mpaka hapa, tukimalizia, endapo uchaguzi ungefanyika hii leo, ungempigia Rais Ruto kura ama ungepigia mtu mwingine tofauti? Kama utapigia President Ruto, wewe sema. Kama utapigia mtu mwingine tofauti, uwanja ni wako mpenzi mtazamaji. See you in the next video. God bless you.